Mbao FC imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani CCM Kirumba baada ya April 6 kulazimishana suluhu na Lipuli katika mchezo wa Ligi Kuu. Katika mechi hiyo, wakati wa mapumziko palizuka vurugu kwa makomando wa timu zote mbili na kuingiliwa kati na askari polisi waliofika kutuliza ghasia hizo.
Hapana, hapana.
Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mechi hiyo.
Kwa nyumbani kwa nje sare ni pointi moja. Kwa hiyo nashukuru kupata pointi moja, nashukuru Mungu. Sitafutie kujua wapi na wapi, nashukuru Mungu kwa hiyo pointi moja.
Lakini timu yako iko pabaya sana kwa sasa hivi, ukiangalia iko ya tatu kutoka mwisho.
Pointi moja ni point. Na imani na natarajia kupambana tena na kwenda kama jinsi tulikuwa tulitafuta pointi tatu kwa leo, lazima tuongeze tunaona tulifikisha kwa maandalizi. Kwa hiyo inabidi tupush tena ili tuhakikishe kuwa tukipata nafasi kama hizi tusizipoteze, tutumie vizuri uwanja wa nyumbani. Wote walicheza ni kikosi cha kwanza, sina cha kwanza cha pili, wote walicheza ni cha kwanza.
Target yangu ni kuweza kupata pointi tatu, lakini nikosa tatu hata moja, kwa sababu ukicheza ugenini na ukipata pointi moja sio mbaya, ni pointi kubwa kwa ugenini. Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Ukiangalia kuna timu nyingi sana ambazo kama umeona ndugu yetu Mbao bado ana hali mbaya. Leo anafikisha pointi 20, sisi tunaenda kwa pointi 28. Kwa hiyo nafikiri kama unakuja kumforce mtu kwake ambaye ana hali mbaya na ukapata hata pointi moja, nafikiri kwamba sio jambo baya. Mimi nafikiri nimebaki na mechi moja kanda ya Ziwa, nimebaki na Mwadui kwa sababu nimebaki na Mwadui peke yake. Kwa hiyo tayari nilikuwa nahitaji pointi 6 lakini nimepata moja. Kwa hiyo naenda kutafuta zingine tatu Mwadui ili nikupata hata pointi 4.